Hongera sana kwa kazi uliyoifanya ya kumkamata mtuhumiwa ambaye alikuwa anatafutwa miaka 15 hajaonekana. Leo hii umebahatika kumtia mbaroni. Lakini ninachokuomba, unaonaje ukiwaachia huru familia yao ambayo hawana hatia kwako?
Mke wangu, kwanza niseme kwamba asante kwa kunipa hongera. Lakini mke wangu, tangu lini wewe umeanza kuropoka ovyo mbele yangu? Eh? Sasa nikwambie kitu. Wazazi wa yule kijana, wazazi wa yule mtoto wataendelea kutumikia kifungo pale mpaka kifo kitakapowakuta pale, au mpaka siku yao ya kifo itakapowafikia. Unanielewa vizuri? Lakini jiangalie sana, usije kutumbukia kwenye shimo la wakosefu.
Bibi, naomba unisamehe mimi. Najuta mimi bibi. Najuta mimi. Najuta kwa kumponza Shida. Nafsi inaniuma mimi bibi. Ona bibi, nimepelekea kifo cha Mgaya na Manda. Tena kwa upuzi wangu mimi bibi. Nitaiweka sura yangu mimi.
Inatosha Stella, inatosha. Kama maji yameshamwagika, hayazoleki. Inabidi tupambane, tufanye maombi. Basi mjukuu wangu, basi mjukuu wangu, usilie, futa machozi. Haya basi mjukuu wangu, nyamaza. Basi mjukuu wangu.
Nimekuita hapa, liko jambo linasumbua sana akili yangu. Yule mtoto nimemweka pale leo siku ya 7, hajakula chakula na hajakunywa maji, lakini bado yule mtoto yupo hai. Hivi kweli mshauri wangu, inaingia akilini hii?
Hata mimi mtawala wangu hili aliingia akilini. Mimi naona hapa kuna jambo, na kuomba uliangalie kwa jicho la tatu.
Sawa, nimekuelewa mshauri wangu, nitalifanyia kazi.
Simama!
Ewe mshauri wangu, askari wangu, pamoja na wana ardhi hii ya Nahinga, nimewaiteni hapa, nina jambo la kuzungumza na ninyi. Nasikitika sana, mke wangu kipenzi niliyempenda na niliyemtegemea kwa kila jambo amekuja kunigeuka na kuvunja amri zangu. Hivyo basi adhabu yake leo itakuwa kifo. Narudia, mke wangu kipenzi niliyempenda kwa dhati amenikeuka na kuvunja amri zangu. Hata hivyo basi, alikuwa anampelekea Shida ya chakula kwa njia ya wizi, kwa njia ya kuvizia. Hivyo leo adhabu yake itakuwa kifo, na Shida akazikwe makaburini akiwa hai. Mauzo mwana wa Bingili, fanya kazi yako.
Twende. Hebu tuondoke.
Utukufu uwe kwako, ee mtawala wangu.
Mshauri wangu, wewe ndiye mshauri ninayekutegemea katika ardhi hii ya Nahinga. Sijajua leo unalipi katika kuja kwako.
Kilichonileta leo mtawala wangu ni juu ya maamuzi yako ya kumuua mkeo. Kwa kweli mtawala wangu umekosea, tena umekosea sana. Hata watawala waliopita huko nyuma hawajafanya maamuzi ambayo wewe leo umeyafanya. Sijui maamuzi hayo umeyachukua wapi, lakini pia mtawala wangu, hata mimi mshauri wako sikuridhishwa na maamuzi yako.
Mshauri wangu, inatosha, inatosha sana. Mimi kama mtawala wa ardhi hii ya Nahinga ndiye mwenye maamuzi ya kupanga na kupangua. Basi naomba maamuzi yangu yaheshimiwe.
Tambua ni kibaraka tu. Naomba wanitole mateka.
Hivi unajua kuwa kwamba mimi ndio mfanyakazi hodari katika ngome hii? Uone kama unataka kunitelekeza? Sitaweza.
Sitaweza kwenda kumtoa. Jitie kiburi chako. Piga kelele hapa hapa kwamba unanibaka.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba iwe siri.
Sawa.
Unaweza kaenda.
Itakuwa kifo. Narudia, mke wangu kipenzi niliyempenda kwa dhati amenikeuka na kuvunja amri zangu. Hata hivyo basi, alikuwa anampelekea Shida ya chakula kwa njia ya wizi, kwa njia ya kuvizia. Hivyo leo adhabu yake itakuwa kifo, na Shida akazikwe makaburini akiwa hai.
Askari wangu, shida iko wapi hapa? Ninyi naulizeni, shida iko wapi hapa? Mnanitalia?
Mtawala wetu, hakuna tulomwona anapita, ila nina mashaka na Mauzo mwana wa Bingili, ametugeuka.
Mauzo mwana wa Bingili ananigeuka mimi? Sasa sikiliza, sasa sikilizeni. Nataka mkamtafute Mauzo mwana wa Bingili, mumlete hapa akiwa na shida wakati wamekufa. Mmenisikia? Nataka mkawatafute hawa watu na muwaue huko, muwalete hapa wakiwa wamekufa. Tawanyikeni, tawanyikeni, ebo, kimbieni. Mauzo mwana wa Bingili ananifanyia mchezo mimi, atanitambua.